Ni busu.
Nami niko Wewe mbusu nani?
Wewe.
Yaani wewe kuimba imba tu ila kusoma si ndio? Haya, busu swali hili hapa. Ikiwa mke wa mtu ni sumu, tafuta ni sumu kiasi gani iliyopo ndani ya huyo mwanamke ambayo ina uwezo wa kumuoa mwanaume aliye single. Ikiwa tunajua maziwa hutumika kama dawa, chai, mboga, aidha yamelala au hajalala, yote ni maziwa. Ukitoa na maziwa ya masharafu. Hapo sijasema ni ziwa Nyasa, ziwa Tanganyika au ziwa Victoria. Ikiwa Victoria mwenyewe ni mwanamke, niambie ni sumu kiasi gani iliyomo ndani ya mwanaume ambaye ni mume wa mtu? Ikiwa tunajua mlevi mmoja ni sawa na wanawake watano wenye PhD, na PhD mwenyewe ni Hemed Suleiman. Kokotoa movie alizocheza wakati Majuto yuko hai, wakati tunajua Majuto ni mjukuu. Tafuta ni wajukuu wangapi waliojuta.
Sitaki shule bwana. Tunafuatana mpaka huko wewe vipi bwana? Ah. Huyu mwalimu ana shida gani?
Mama Gwamaka be.
My love.
Unatembea na mke wangu, si ndio? Penzi kitovu cha uzembe. Hii sijui ni tamthilia, sijui ni riwaya, mimi sielewi. Lakini mwalimu wenu Mwalimu Senene amesema tuendelee na hapa.
Sawa, sasa mwalimu, Mwalimu Senene mimi nilimuuliza swali kipindi kilichopita. Akaniambia atanijibu kipindi hiki. Sasa utamjibia hilo swali?
Namjibia mimi, ndipo kwa niaba yake. Uliza swali.
Ikiwa mapenzi ni upofu, tafuta wastani wa giza linalopatikana kwa kipofu huyo. Ukipata jibu, gawanya kwa giza linalopatikana kwa kipofu wa kawaida. Ikiwa vipofu wanatembelea hisia, hapo zinazungumzia hisia mtetemesho. Ukipata jibu, rudi nyuma, rudi nyuma. Ikiwa usiku mmoja wenye kiza kinene una masaa 12, tafuta wastani wa giza linaloingia kila sekunde. Ikiwa usiolijua ni sawa na usiku wa giza. Ikiwa nguvu za giza zenyewe hutumika gizani, na hapo sijasema kama ni TANESCO amekata umeme au la. Tafuta wastani wa giza ambalo anatumia mwanaume kufanya uzinzi. Ikiwa mwanamke hapendi mwanga.
Wewe ni mzinzi eti? Kwa umejiona kama mwanamke hapendi mwanga?
Sinaonaga naye.
Hapa sio mtu wake, sasa unauliza.
Maswali yako mbona unifundishaga maswali yako kipumbavu?
Sawa. Sasa twende huko ofisini tukachekeshe na walimu.
Kuna walimu kule. Kwa hiyo umeona nafaa kwenye baraza.
Twende kafurahi.
Unaniajiri.
Ukauliza maswali ya ulikuwa unauliza hapa.
Si ndo naajiriwa sasa?
Hawajiriwi.
Nauliza tunaondoka.
Sijui kama utatoka salama.
Kwani walimu ambao naenda kuuliza wanafaa wanauliza ngapi? Maana siwezi kuuliza kesho.
Mimi nishamaliza elimu. Hapa sio unauliza nini sasa? Mimi haya nataka nikuulize wewe.
Haya.
Ikiwa unanichekea muda huu.
Toka hapo, toka hapo.
Niambie. Utatumia muda gani kulia?
Ah.
Ikiwa nakuuliza tu hapana.
Hebu toka hapo bwana. Wewe sikia nani? Mwambie mwalimu nani basi aniletee hata uji.
Unauliza nini? Nakuletea uji kwa nini?
Eh?
Kwa nini?
Wewe nimechoka na hili swali.
Yaani unatumia nguvu nyingi kuniuliza swali hapo kumbe huna hata hela ya vidonozi.
Sina. Wewe vidondozi vyako kule vimeisha.
Vimeisha.
Eh? Ndio maana umekuja leo kumsaidia mwalimu Senene.